Shela, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi. Ndugu wananchi wa mkoa wa Katavi, tunatambua kabisa kwamba kuna zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 Novemba. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kwa maana ya jamii kushiriki swala la uchaguzi. Mtakumbuka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Katavi tumekuwa tunaendelea kuhamasisha wananchi ili washiriki siasa moja kwa moja. Kwa maana ndani ya uongozi wetu wa mkoa tulijipanga kwenye zoezi la uhamasishaji kwa maana ya viongozi wa ngazi ya mkoa kuzunguka katika wilaya zote tatu kuhamasisha wananchi kujitokeza kwenye kujiandikisha ili wapate haki ya kupiga kura. Zoezi hili lilikuwa chini sana mpaka ikafikia hatua serikali ikatoa wito kwa sisi wadau wa vyama vya siasa, TAMISEMI pamoja na viongozi wote kushiriki ili kuhamasisha wananchi waweze kujiandikisha. Maana yake wingi wa wananchi kujiandikisha utapelekea wananchi wengi kupata haki na demokrasia kuchagua kiongozi wanayemtaka kwa kura nyingi na nguvu ya umma. Kwa hiyo zoezi hili ndani ya chama tulilifanya kwa wigo mpana na kwa nguvu zetu tukishirikiana na wadau wengine wa serikali. Lakini zoezi hili naweza nikasema kwa 100% halikuweza kufanikiwa kwa takwimu ambazo zimetoka juzi chini ya ofisi ya Waziri wa TAMISEMI ndugu Mchengerwa, kwamba mkoa wetu wa Katavi ni kati ya mikoa 10 ya mwisho ambayo imefanya vibaya kwenye zoezi la uandikishaji. Manake tuko chini ya 100,000 kwa mkoa wa Katavi. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba mpaka sasa hatukufanikiwa kwa 100% kwa sababu wananchi bado hawakuweza kujitokeza kutokana na sababu mbalimbali ambazo sisi kama chama tulizikuta kwenye wilaya zetu. Ni kwamba wananchi wengi wamekata tamaa kwa sababu ya chaguzi mbalimbali zilizopita, lakini wananchi kukata tamaa kwa sababu demokrasia na haki imekuwa vinaporwa katika nchi yetu. Ziko sababu mbalimbali viongozi wa umma kushiriki mambo ya kisiasa kwenye zoezi la uandikishaji, lakini wenye viti wa mitaa ni jambo ambalo tumeligundua sisi kama chama na tulipeleka kwenye mamlaka husika. Unakuta kuna eneo mwenyekiti wa mtaa wanapita kuandikisha wananchi, wanakata tamaa kwa sababu wanapofika kwenye kituo wanatamani akute sura mpya, akiamini tume, maafisa uandikishaji, haki itendeke pale na kuwe na demokrasia. Maanake kusiwe na mambo ya vyama kwenye eneo la uandikishaji. Kwa hizi ni baadhi ya sababu ambazo tumezigundua na kwenye mamlaka husika tulizipeleka ili ziweze kufanyiwa utaratibu wa kuweza kutatuliwa. Na changamoto nyingine ni uandikishaji wa wanafunzi. Hali hii ya wananchi kukata tamaa ni mambo ambayo sio ya kuyafurahia. Yaani wananchi kuto kujitokeza kujiandikisha sio jambo la kulifurahia, ni kwamba watu wamekasirika, wameamua kuzira kuto kushiriki siasa, na muelewe kwamba Watanzania siasa ni maisha. Kwa hiyo kitendo cha wananchi kuto kushiriki, mimi kwangu kwa mkoa wa Katavi naona bado ni sio jambo jema sana, hasa kwa watawala, kwa sababu hii ni hatua katika hatua zile za wananchi kujitafutia haki na demokrasia, ni hatua mbaya. Manake leo wananchi hawa wasipoweza kushiriki, tusipoweza kuwarudisha kwamba haki itatendeka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, serikali itakuwa katika hali mbaya. Kwa sisi kama viongozi na wadau wa nchi hii ambao tunaamini tunapambania maslahi ya taifa kwanza kuliko maslahi ya mtu yoyote, sio chama, sio taasisi, lazima wahakikishe malalamiko yote tuliyoyagundua kwenye zoezi la uandikishaji, zoezi la ubandikaji wa majina ambalo linaendelea mpaka sasa ndani ya siku 4, manake wananchi waende wakahakiki majina kwenye vituo vyao ili waweze kugundua jina lake lipo, ili pia kuweza kuweka mapingamizi ya wananchi ambao walijiandikisha kwenye maeneo ambayo hawaishi au mtu mwingine yote ambaye alijiandikisha bila kuwa na sifa za kupiga kura. Kwa hiyo ni zoezi ambalo wananchi lazima tuwaeleze kwa kiwango kikubwa ili muone namna ya kuweza kushiriki siasa. Ndani ya chama kwa sasa, Chadema mkoa wa Katavi tumeshaelekeza wilaya zetu chini ya majimbo kuweza kuhamasisha wagombea wetu ambao kuanzia tarehe 26 wataanza kuchukua fomu kwenye matawi yao, na tumeelekeza viongozi wote wa ngazi za majimbo kusimamia kwamba nguvu ya umma itumike kwenda kuhamasisha wananchi pamoja na mgombea wao kwenda kuchukua fomu. Mwaka huu itakuwa ni tofauti na kipindi kingine kwamba mgombea yeye na familia yake na watu wachache wanakwenda kuchukua. Sasa hivi ni tofauti.
Tunachokihamasisha sasa na muda wote tumekuwa tunasema wananchi washiriki siasa moja kwa moja. Yale malalamiko ya kusema tumemchagua mtu na serikali haikumtangaza, tunategemea kwa hamasa ambayo tumeendelea kuifanya kwa wananchi washiriki zoezi la wagombea wetu, hususan katika kipindi hiki ambacho watakwenda kuchukua fomu. Tutahamasisha nguvu ya umma kwa maandamano makubwa kwenye matawi kwenda kuchukua fomu kwenye mamlaka husika, lakini kuhakikisha mgombea wetu anakuwa sambamba na wananchi kwenye zoezi la kuweka mapingamizi. Umma ushirikishwe na umma ufanye kazi hiyo. Niombe wananchi wa mkoa wa Katavi, Chadema kama Chadema tumejipanga, tuna wagombea wazuri ambao wanaaminika kwenye jamii, wanakubalika kwenye jamii, wana misingi ya haki, demokrasia, utu na maendeleo ya watu. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutaleta watu wazuri, muwaunge mkono. Tunahitaji nguvu ya umma ili kupunguza haya malalamiko yaliyopo katika nchi yetu, katika mkoa wa Katavi kwamba kuna uporaji wa haki. Kwa hiyo katika hili niombe Watanzania, kukata tamaa peke yake sio suluhisho. Ninatambua mna maumivu makubwa, bado kukata tamaa, kuzira sio suluhisho. Mabadiliko ni hatua. Kufanya mabadiliko ya kiuongozi ni hatua. Kwa hiyo bado nitasisitiza, mmelazimishwa kweli kufuatwa kwenye majumba yenu kujiandikisha, lakini sasa hivi ni wajibu wetu sasa kuja kuwatia moyo ili mje mpige kura, muone kwamba ni sehemu ya ni haki yenu, mjitendee haki kwa kupiga kura na kuchagua kiongozi mnayemtaka. Maeneo tuliotoa malalamiko yafanyiwe kazi, wasitulazimishe kutumia shinikizo kwa wananchi, kwa sababu ushawishi tunao. Shinikizo kwa wananchi kutafuta haki mkononi, hii itakuwa ni hatua mbaya. Kwa hiyo ninatamani katika mamlaka husika na mimi kama mwenyekiti wa mkoa, katika maeneo yote ambayo tumekuta kuna dosari, hususan katika kipindi hiki ambacho kuna majina maeneo mengine kuna majina hewa. Nimekwenda kata ya Kabungu hapa kuna eneo wameandikisha wanafunzi, tumeweka mapingamizi. Kwa hiyo tunategemea kabla ya kwenda kwenye uchaguzi hizi changamoto zitolewe. Nje ya hapo tutalazimisha wananchi watafute haki yao. Nadhani pia Watanzania wameona, waendelee kuiamini Chadema, watuamini, watupe kura, tutashinda. Wananchi wako tayari kutupa kura, na mwaka huu hatutalalamika. Zoezi la wananchi ni kuhakikisha tu mmetuchagua, mlinde kura. Tutashughulika na wale wanaohusika kupindisha haki. Kwa hiyo watendaji, TAMISEMI, hili jambo lifanyike katika uhuru na haki. Ndio kitu ambacho ninaweza nikasema. Wasishiriki kupendelea upande mmoja, italeta athari. Na siku zote nimekuwa nasema haki ikitendeka taifa litakuwa na amani. Kwa kama Chadema tunaamini katika haki ikitendeka, demokrasia, kuacha umma ufanye maamuzi, kuto kushirikisha polisi kwenye masuala ya kiuchaguzi, kuto kushirikisha dola, kuto kushirikisha mamlaka nyingine yote kupora uchaguzi, nchi itakuwa na amani. Kwa katika haya mimi niseme kwamba niwatakie maandalizi mema ya uchaguzi viongozi wangu wote kwenye ngazi husika. Tumeweka wagombea katika ngazi zote kwenye mkoa wa Katavi na watashinda.